Nataka tuangalie neno la Mungu sasa katika Biblia zetu. Kama umekuja na Biblia unaandika, andika mahala. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niongee na wewe asubuhi ya leo juu ya kujitambua. Amen. Kujitambua. Kujitambua wewe ni nani katika Kristo. Na tunaweza kuona tatizo kubwa sana la kanisa. Mtu mmoja aliniuliza, unadhani nini hasa kifanyike kwa kanisa la leo, na unaona tatizo kubwa ni nini kwenye kanisa la leo? Lakini majibu yangu ni mepesi kabisa. Tatizo kubwa ni maarifa. Tatizo kubwa ni maarifa. Na kama tunaweza kuona, kila kitu tunachokifanya chini ya jua kinabebwa na maarifa. Maana nini? Maana ni kwamba unapaswa kujifunza juu ya kile kitu unachotaka kukifanya, ujifunze, alafu ukikielewa vizuri utakifanya kwa ufanisi na kitakupa matokeo. Kama huna maarifa na kitu unachokifanya, maana yake kinaweza kikakupa hasara badala ya faida. Kwa hivyo maarifa ndio kitu cha kwanza ambacho kanisa la leo linapata usumbufu kwa sababu ya kukosa maarifa. Wengine wanasema tatizo kubwa la kanisa ni shetani. Wengine wanasema tatizo kubwa la kanisa ni umaskini. Wengine wanasema tatizo kubwa la kanisa ni wachawi. Hivyo watu ambao wanapinga kazi ya Mungu. Lakini kiukweli ni kwamba tatizo ni moja tu. Tukipatia dawa hili tatizo moja, shetani kwetu hata kwa tatizo, wachawi hawezi kuwa tatizo, maskini hawezi kuwa tatizo. Tukielewa vizuri, kanisa likakaa katika nafasi ambayo Mungu ameikusudia, na wewe ukajitambua kwamba mimi natakiwa kukaa hapa, alafu tukamtambua huyo Yesu, tukamjua vizuri yeye ni nani katika maisha yetu, hapo hakuna tatizo lingine, halipo, kwa sababu Yesu ni yote katika yote. Kwa hiyo chochote kile utakachopitia, changamoto yoyote utakayopitia, kama utamjua vizuri Yesu, utakuwa una majibu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shida kubwa ni kwamba sisi wanadamu tunampa majukumu yetu Mungu, hata ambayo yalipaswa tufanye sisi. Unajua Mungu ametupa zawadi moja kubwa sana, nayo inaitwa akili. Sema akili. Sema akili. Akili ni kipawa cha Mungu ambacho Mungu alimuumbia mwanadamu ili akili yake iweze kutatua changamoto zilizopo duniani. Sasa akili hiyo itatatua changamoto zilizopo duniani kwa njia mbalimbali. Sasa sisi tunasema tuna njia ambayo ni kuu, ambayo ni Mungu. Mungu wetu ni njia kuu ya kutatua changamoto zetu. Sasa tunatakiwa tuwe na maarifa juu ya huyo Mungu, tumjue vizuri ili tuweze kutatua changamoto zetu kwa akili ambayo ni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutatua changamoto kwa njia ya akili, kila mtu anaweza akatatua changamoto kwa njia anayojua yeye. Mwingine akiumwa ataona atafute wachawi wa mgange ili apone.
Ni ametumia akili kutatua tatizo lake kwa njia hiyo. Mwingine atajua mi tatizo langu niende kwa mjomba, mi tatizo langu niende kule na kule na kule. Lakini sisi kanisa, njia yetu ni moja, nayo inaitwa Yesu Kristo. Yesu akasema mimi ni njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba pasipo kupitia njia ya mimi. Na mtu yeyote anayekwea penginepo au anayepita njia nyingine ni mwivi na mnyang'anyi. Kwa maana hiyo, Yesu pekee ndiye njia ya kweli na uzima, na njia hiyo inatakiwa tuijue kwa njia ya maarifa ambayo tumepewa katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Hosea, Hosea 4:6. Hosea 4:6, Biblia inasema, Hosea 4:6. Asante Bwana. Hosea 4:6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa hapa maudhui ya hili neno, alikuwa anaongea na taifa la Israeli. Alikuwa anaongea na Waisraeli. Sasa tunapata nini sisi hapa? Tunachokipata hapa ni kwamba namba moja, kwamba Mungu anapenda sisi tuwe na maarifa. Namba mbili, kama tukiyakataa maarifa na yeye anatukataa. Tunakwenda pamoja? Okay. Namba tatu, maangamizo yanayokukuta katika maisha yako si Mungu aliyeyasababisha. Si Mungu aliyeyasababisha, sio shetani aliyeyasababisha, bali ni wewe kukosa maarifa. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hakusema watu wangu wanaangamizwa na shetani. Hakusema watu wangu wanaangamizwa na njaa. Hakusema watu wanaangamizwa na nini. Vitu vyote vinavyotokea, iwe kwa kuferi au kwa kufaulu, vimekaa chini ya kitu kinachoitwa maarifa, ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwamba nyie kwa vile mmeyakataa maarifa, automatically mmenikataa mimi. Kwa sababu gani? Hamwezi kunijua. Na mimi kwa vile hamwezi kunijua, na mimi nimewakataa. Kwa sababu hiyo mtaangamia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anasema watu wangu. Hajasema watu ambao sio wa kwake. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba wewe, kigezo cha kwamba wewe kwa vile ni mtoto wake basi hauhitaji maarifa. Anasema watu wangu, hasemi watu ambao sio wa kwake, yani watu wanaomwabudu yeye. Hao hao wanaweza kuangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana wapendwa? Unajua mtu ukiokoka haimaanishi kwamba wewe utatatua changamoto zote kwa njia moja. Hapana. Utatatua matatizo yako kwa njia mbalimbali, lakini katika maarifa ya kiungu. Katika maarifa ya kiungu. Sasa Mungu amejiweka kwenye position ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza mambo yote, ambaye aliumba mbingu na nchi, ambaye alikuumba na wewe, ambaye ana uwezo wa kufanya kila kitu. Yeye ndo position yake, amejiweka hapo. Yeye ni master, yeye ni baba, yeye hashindwi na chochote.
Lakini Mungu anazuiwa na wewe kufanya mambo katika maisha yako kwa sababu tu hauna maarifa juu ya huyo Mungu. Haleluya. Unajua Mungu ni roho, eh? Mungu ni roho. Sasa huyu Mungu roho hawezi kufanya kitu chochote hapa duniani. Mungu si anaweza kufanya kila kitu? Nimesema Mungu anaweza kufanya kila kitu, sio? Yeye ndo aliyeumba mbingu na nchi. Yeye anaweza kufanya kila kitu. Lakini Mungu hawezi kufanya kila kitu katika ulimwengu huu pasipo kumpitia mwanadamu. Alichagua njia ya kumtawaza Adamu atawale dunia na vitu vyote vilivyomo, avifanye kuwa chini yake, akavifanya kuwa chini ya Adamu. Hivyo Mungu alipotaka kutembelea dunia, alikuwa akitembelea mtu anaitwa Adamu. Sio wanyama, sio ng'ombe, sio nani. Alimchagua mtu ambaye alimuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Haleluya. Kwa hivyo Mungu aliweka hiyo kwamba mimi naiumba sayari nyingine ambayo hiyo inaitwa dunia. Hiyo akaiwekea utaratibu wake wa maisha, jinsi itakavyojizungusha, jinsi itakavyo wale watu viumbe alioweka humo, jinsi watakavyoishi, jinsi watakavyo operate. Na hiyo kanuni sio hiyo hiyo inayofanya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho nao kuna kanuni zake, kuna maisha yake, na Mungu anapotaka kuwatembelea dunia na kufanya vitu duniani, anahitaji mwenyeji ambaye anaitwa mwanadamu. Ndio maana Mungu mwenyewe, pamoja na kwamba Adamu alianguka mikononi mwake, still akataka aendelee kufanya vitu duniani, akawa anamhitaji mtu. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo kwamba lazima nimrudishe huyu mtu, maana uwepo wangu duniani unamtegemea huyu mtu. Uwepo wangu katika ulimwengu wa roho haumtegemei huyu mtu, lakini uwepo wangu katika dunia unamtegemea huyu mtu. Na ndio maana Mungu akamheshimu mwanadamu ya kwamba yeye kiwe chombo chake. Ndio maana Paulo mtume anajaribu kusema, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui hilo? Kwa hiyo msivitoe viungo vyenu kwa njia kwa mashetani, kwa sababu Mungu anavitumia viungo vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anapata shida kitu kimoja, kwamba yeye ametoa maarifa. Alipomuumba Adamu alimpa maarifa yote jinsi ya kuitawala dunia, afa akumuingilia. Unaweza ukaona ukisoma kitabu cha Mwanzo, nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo, unaona hata majina ya wanyama Mungu hakuwaita yeye. Unajua Mungu anasema analiheshimu neno lake kuliko hata yeye mwenyewe. Yaani yeye Mungu kile alichokizungumza anakisimamia. Sio Mungu kigeugeu. Sio kwamba juzi alikuwa hivi, leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi. Ni yule yule jana, leo, hata milele. Na ile mipango aliyoiweka na makusudi aliyomletea mwanadamu duniani anayasimamia. Sasa mwanadamu asipoyaelewa hayo makusudi, manake mwanadamu ndio atakayekwamisha Mungu asifanye vitu alivyokusudia kuvifanya hapa duniani. Okay, let me say. Tunasema hapa hii ni kazi ya Mungu, sio? Ni kazi ya Mungu. Vipi mngeweza kuja kukaa hivi hapa kwamba tumsubirie Mungu aseme? Tukae hapa sasa tumsubirie Mungu mwenye kanisa aseme. Tungeonekana vichaa kwa sababu kanuni hiyo haifanyi kazi. Mungu ni roho, na kweli anatamani kusema na wewe, na kweli anatamani kukuponya, na kweli anatamani kukubariki, na anatamani kukufanyia kila kitu chema, lakini amekosa mtu. Kwa vile amekosa mtu ambaye nyie mnaweza mkarileti lugha, mkaongea, mkaelewana, basi mtakuja hapa, mtakaa, mtasubiria, hamtamsikia Mungu na mtaondoka. Lakini kwa vile Mungu ametaka aongee na watu, Akawaita watu wengine ambao wasimame badala yake kuzungumza habari za kwake, ili Mungu afikishe ujumbe kwa watu. Na ndio maana niko hapa mbele yenu. Mimi ni mjumbe wa Mungu aliye hai. Mimi ni mjumbe wa Mungu aliye hai. Nikisema uwe mzima, ni Mungu amesema uwe mzima. Na ninasema uwe mzima kwa sababu amesema niseme hivyo. Kama hajasema niseme hivyo, hakuna kitakachotokea. Si kama nanielewa? Haleluya. Mimi bado niko kwenye nafasi yako. Wewe nafasi yako katika Mungu. Mungu amekuweka kwenye nafasi gani? Amekuheshimu mno. Amekuheshimu mno. Anakujali mno. Haijalishi unaumwa, haijalishi wewe ni mlemavu, haijalishi wewe huna hata shilingi moja, haijalishi vyovyote iwavyo. Vitu hivyo vyote kanuni zake ziko duniani. Anajua Mungu kwamba anakuwa rafiki wa watu si kwa sababu ya vitu vilivyopo duniani. No. Mungu amekuwa rafiki wa watu kwa sababu wamemkubali. Basi hivyo tu, haijalishi. Ndio maana wewe huwezi kusema siku ya mwisho ukaenda kule ukasema mimi nilikuwa sina miguu ndio maana mimi nilishindwa kukuabudu. Anakuambia mimi ibada yangu iko rohoni mwako. Nyumbani kwako kule tu ungeweza kuniabudu. Hata njiani tu unapopita ungeweza kuniabudu. Hapa hatuji kuabudu Mungu. Nisikilize vizuri. Hapa tunakuja kupata maarifa jinsi ya kumwabudu Mungu. Na hapa tunakusanyika pamoja kushare vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kingine ameweka kwa Amani pale, kingine ameweka kwa ndugu pale, kingine ameweka kwa ndugu hapa. Hivyo vipawa alivyoweka hatuwezi kuvifuata nyumbani kwako. Ndio maana tunakusanyika hapa. Walio na neno la kufundisha watufundishe, kwa sababu tuko wote hapa. Wanaoweza kuimba watuimbishe tuimbe, wanaoweza kufanya kile na kile na kile. Ndio maana tunakusanyika pamoja kupata maarifa. Lakini sisi ambao tumeokolewa, ibada yetu iko ndani ya roho zetu. Tunapotembea popote tunapotembea, Mungu anatembea. Yaani popote mimi nilipo, Mungu yupo hapo. Popote ninapotembea, ukilijua hilo kwamba popote nilipo Mungu yuko hapa, hutafanya kitu kwamba Mungu anioni. Haleluya. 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 Najua kuna watu wengine wamewadharau. Wengine wanasema wewe nani wewe? Wewe ndio umeferi kabisa duniani wewe. Wewe hufai kabisa wewe. Wamewadharau, wengine wamewadharau kwenye familia. Mwingine unakuta familia ya matajiri, labda wewe peke yako ndio huna pesa. Unakuta kwenye familia labda wana afya njema, wewe peke yako ndio unaumwa. Wewe una matatizo wewe. Wewe inawezekana umelaaniwa wewe. Wewe inawezekana hiki na kile na kile. Lakini Mungu haangalii hivyo. Mungu haangalii hivyo. Mungu anaangalia mtu tu yule aliyenyenyekea moyo wake kwake. Katika Isaya 66 Mungu aliuliza swali. Akasema, ni nyumba gani mwanadamu anaweza kunijengea mimi? Ni nyumba gani? Je, ni kama jengo hili tulilojenga hapa? Ni nyumba gani ambayo mimi nitapendezwa nikae humo? Je, nyumba iliyojengwa kwa dhahabu kama Sulemani alivyojenga? Ni nyumba ipi? Akasema hivi, mimi ninachokiangalia ni nyumba ambayo nimeijenga mimi kwa mikono yangu. Nyumba aliyoijenga yeye kwa mikono yake ni mwanadamu. Ndimo humo naweza kukaa. Lakini alitoa neno moja gumu la kuchanganya. Akasema duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu, mbinguni ni kiti changu cha kukalia. Sasa ni nyumba ipi mtakayonijengea initoshe? Itoshe Tanzania kama hii Tanzania nzima inaweza ikajenga mkani content mimi mkanijaza humo, ndio nikakaa nikasema nyumba hii. Akasema vyote havinitoshi, maana miguu yangu tu iko mbali sana. Vyote havinitoshi. Ila sasa kwa mimi anayenitosha kukaa, Ni mtu yule aliyepondeka moyo wake, yule atetemekae asikiapo neno langu, huyo ndiye nitakaa kwake. My God, yani ameshindwa kukaa nyumba kubwa kama ya Tanzania nzima, eti anasema anaweza kufiti ndani yangu mimi Aswile, anaweza kukaa humu. Hey my God, huyu Mungu amenipendelea upeo. Kwa maana hiyo anataka yeye, mimi nikitembea naye anatembea. Anataka uelewe hivyo kwamba uko na Mungu ndani yako, hivyo hakuna pepo, hakuna majini, hakuna mchawi. Hata wawe 700 wamepiga mandumba yao, wamekaa pamoja, wakitaka kukuloga wewe watangulie kumloga Yesu, wakimweza Yesu kumloga ndio wafuate wewe, lakini haiwezekani. Yeye Yesu ni muumba wa watu wote, kwa hiyo kiumbe hakiwezi kumshinda aliyeviumba. Ndio maana ukiwa ndani ya Yesu wewe ni mbabe. Sema mimi ni mbabe. Haleluya! Una hofu ya nini? Unaogopa nini? Siku moja nilikuwa pale Tunduma, miaka hiyo nilikuwa nafanya biashara zangu za umachinga. Tuko sokoni tunanunua vitu na washikaji zangu hivyo. Kamwona mzee mmoja. Huyo mzee nikamsikia anaongea na mtu pale, amemfuata kwenye biashara yake. Yaani huyo mtu amefuatwa na huyo, kumbe ni mganga wake. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea naye pale, anaongea mambo yake ya kinani, mimi hasira ikanipanda. Hasira ikanipanda. Mimi nikaanzisha tu maneno ambayo najua asikie. Sasa nikawa naongea kama naongea na watu wengine. Nikaanza kuambia jamaa zangu pale kwamba yani mtu unayeweza kumwamini mchawi, mganga wa kienyeji, yani wewe ndio wa mwisho kuelewa kwamba wewe ni nani katika dunia. Kwa sababu unapomwamini huyo kwamba huyo ndio anaweza kukuhifadhia maisha yako, alafu wakati na yeye anakufa, yani unakuwa umeferi sana. Sasa akawa anasikiliza, alafu anataka kuniingia namna gani ananiingia. Nikaambia hivi, wewe unapomwamini mganga wa kienyeji akusaidie kwenye biashara, yani wewe umesahau kama kuna Mungu aliyekuumba. Mungu ambaye tumboni mwako, tumboni mwa mama yako alikuumba kuanzia siku ya kwanza, alikulinda bila hirizi, alikulinda mpaka ukakua, ukafika miezi 9, ukazaliwa duniani, umekuwa. Leo hii uanze kutumainia mahirizi leo unakuwa mshamba wa mwisho. Ai, akachukia yule mzee. Maana namharibia diu, labda na watu wengi hapo. Akasema, wewe kijana, unaweza unaniita mimi mzee? Ndio. Kwenu hakuna wakubwa? Sasa nikaelewa kauli hiyo anaiongea kwa namna gani. Nikamwambia wakubwa wa aina gani? Maana kuna wakubwa wa aina mbili. Kuna wakubwa kama wewe ulivyo na miaka mingi, wewe ni mzee, mimi ni kijana, wewe ni mkubwa. Sasa unaponiuliza hakuna wakubwa, mimi nimezaliwa nina baba na mama wako. Na kuuliza tena, kwenu hakuna wakubwa? Nikamwambia elezea, fafanua. Hebu fafanusha, unamaanisha nini? Wewe si ndio mkubwa? Nimekuona wewe ni mkubwa wa umri. Nilijua anachomaanisha. Akasema wachungaji wenu hao wanawadanganya, alafu wanakujaga kwetu sisi, alafu wewe unatukana, hujui kama mizizi ni Mungu aliumba. Nikamwambia mzee, sijakutukana wewe, lakini wala sikujui wala sijakuambia chochote. Mimi niko nahubiri watu hao hapa, ndivyo ninavyoelewa kwamba waganga, ndo nikamchokoza zaidi. Nikamwambia katika Yeremia inasema waganga wote wana wazimu. Sasa umfuateje mtu aliye na wazimu? Hey. Unakaa wapi wewe kijana? Nikamwambia njoo hapa. Alafu nyumbani kwangu ninakaa ni kilima, unaweza nikakuonyesha. Njoo sogea hapa mzee nikuonyeshe ninapokaa. Kijana usifanye mchezo. Nikamwambia wewe sikiliza, ndo nikamwakia, nikampata uwanja wa Injili. Sasa wale ambao hawajui kama Mungu wetu ana nguvu kiasi gani, wao wakawa wananihurumia kwa vitisho anavyoongea. Alikimbia. Nikapata uwanja wa Injili. Nikaambia waganga wote wana wazimu. Kwa hiyo wewe unayemfuata mganga na wewe una wazimu.
Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Tunafanya biashara bila hirizi na tunakwenda. Tunafanya, tunalea watoto bila hirizi na wanakuwa. Tunakwenda hivi na vile. Wewe unamfuata mtu ana wazimu, alafu unampelekea hela mwenye wazimu. Akasema, haya kijana. Nikamwambia wewe usinitishe mzee. Sikiliza mzee na usiondoke, nikupige injili. Wewe ni mkubwa kwa umri, mimi ni mdogo kwa umri. Ila kwenye ulimwengu ule mwingine mimi ni mzee wako, wewe ni mtoto kwangu. Unasemaje? Nikamwambia sasa hawa wanasubiri mchezo uanze. Hebu jaribu tuone hapa hapa. Ngoja tucheze picha. Wewe si una nguvu? Nijaribishe hapa hapa nikuonyeshe. Huyo akapotea. Watu wakapiga makofi wakaanza kucheka. Maana walikuwa wananihurumia. Mimi nikampiga mkwara. Sasa jaribu hapa hapa. Tusiende kukutishiana kwamba wapi wapi. Hapa hapa. Jaribu. Kwa nini? Ukishajifahamu kwamba Mungu anakaa ndani yako, sio wewe. Paulo mtume alipofikiria akaenda mbele sana akasema, kwa sasa hivi nilivyomwamini Kristo, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu ndiye anayeishi. Sasa ukifika hiyo level ya kuelewa kwamba maisha yako ni Kristo, walipomtisha kumuua Paulo mtume akasema kufa kwangu mimi ni faida, kwa sababu mimi naenda zangu kwetu, hapa ni wapitaji. Kwa hiyo usinitishe kwamba eti njaa, sijui nitakuchoma kisu, sijui nitakufanya nini. Mimi kwenda huko unanisindikiza ndio nyumbani kwetu, hapa napita tu. Ndivyo ilivyo, mambo yote unayoyapitia leo ni ya muda kitambo tu, yanapita, yanapita, yanapita. Na nipo hapa leo kukutangazia kwamba yamepita. Kama kuna ugonjwa ulikoko ndani yako, ukuachie sasa katika jina la Yesu. Ukuachie sasa katika jina la Yesu. Kama kuna maneno walinena ya kukufunga maisha yako yasiende mbele, ninakufungua katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ninakufungua katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakuweka huru katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mtoto wa mfalme.
Amen.
Glory to King Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Sasa Wakristo wengi ndio wanasikiliza mahubiri, ndio wanaambiwa wewe una Mungu mkuu, wewe, lakini yeye anaanza kujiangalia. Hivi kweli mimi naweza nikaa na Mungu mkuu kweli hivi nilivyo hivi? Eh? Viatu vyangu vimechakaa hivi. Kweli Mungu, kweli Mungu mkubwa kweli yuko ndani yako hivi. Sasa wewe unaanza kurojiki kibinadamu, ndio unapotea. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Mungu hajasema mimi nitakaa kwa watu walio na hela nyingi sana ndio wenye sifa ya kukaa mimi. Hajasema nitakaa kwa maskini sana, kwamba hawa ndio wanastahili, mimi ninapenda kukaa kwa maskini sana. Hajasema nitakaa kwa walio na afya sana. Hajasema mimi nitakaa kwa wagonjwa sana. Hapana. Yeye hivyo sio vigezo vyake. Swala la wewe kumiliki afya ni swala la wewe kupata maarifa namna gani umiliki afya. Swala la kumiliki pesa ni namna gani upate maarifa ya kumiliki pesa. Kuna kanuni ya kibinadamu ya kumiliki pesa unatakiwa uifuate. Kama ni biashara, ufuate kanuni za biashara. Alafu then tunakubariki ile biashara, siwepo mchawi wa kuvuruga. Si unanielewa?
Amina.
Sasa walokole hapo ndipo penye shida. Yeye anategemea maombi. Hata kwenye kitu ambacho akihitaji kwa apply maombi. Yeye anadhani kila kitu una apply maombi. Kuna maombi sehemu nyingine sio kwake wala hayafanyi kazi. Ni kama hivi, mfano rahisi tu. Umetoka nyumbani kwako, umekuja hapa, si umeamua kwamba nataka kwenda kanisani?
Amen. Amen.
Ukavaa ukaanza kutembea kuja kanisani.
Amen.
Hayahitaji maombi kwamba uombe, umekaa pale nyumbani uombe, Mungu kama unapenda ninyenyue ukanitue pale kanisani. Alafu hajakunyenyua unasema Mungu hajapenda kwenda kanisani. Kwa nini? Yeye alivyokuwa anakuframe wewe, amekupa miguu, alijua hiyo ndio ya kutembelea.
Swala la kukubeba sijui uruke, hiyo tunaita swala la muujiza. Kama kuna jambo linahitajika ifanyike hivyo, itafanyika hivyo. Lakini commonly Mungu alituumba sisi, akatuwekea akili, akatuwekea miguu, akatuwekea mikono, ili popote panapohitaji kushika ushike, sio uombe panapohitaji kushika. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye kazi zako za mikono, fanya sawasawa na vile kanuni za hiyo kazi unayofanya zinavyokutaka. Kama vile daktari hata kama ameokoka, hata kama ni mhubiri kama mimi, wako madaktari wahubiri kama mimi, anapoenda kutibu mgonjwa hospitali, anafuata kanuni alizojifunza chuoni, kwamba tunapofanya operation tunaanziaga hapa, tunaishiaga hapa. Tunapofanya hiki tunafanya hivi, napochoma sindano nafanya hivi. Hasemi sasa mimi nimeokoka nitakuwa natumia njia za kwangu. Ndio maana yeye alienda shule. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye kitakachoongezeka kwake ni kwamba kazi zake atakazozifanya zitakuwa na ufanisi, kwa sababu yuko na upako, anapata maelekezo ya kiroho, kitu ambacho unakuta mtu amefanya operation watu 50 hajafa hata huyu mmoja. Wakati mwingine wamesoma shule moja hiyo hiyo, mwingine akifanya operation ya watu 50 lazima 10 wafe. Ndio maana huyu mwingine anaitwa Dr. Bingwa upasuaji. Wamesoma wote, wamesoma, lakini kuna wengine mpaka hivyo vyeo wanapata baada ya ile takwimu kwamba anafanya vitu ambavyo vinakuwa correct, anafuata elimu, lakini Mungu amempa neema ya kufanya vitu katika njia ambayo ya kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Hebu tufungue kitabu cha Waefeso. Oh, haleluya. Tuone Mungu ametuweka wapi. Mungu wangu. Oh, haleluya. Efeso. Efeso. Wow. Asante Bwana. Efeso 1 na ule mstari, yanze mstari wa 18. Mungu pale alipokuweka, usipende kushuka, usipende kuondoka. Mungu alipokuweka, kama yeye anasema wewe unastahili kuwa hapa, wewe jistahirishe na wewe kukaa hapo. Acha maswali yako ya kiduniani. Mungu anapotuambia leo hii ya kwamba yeye sisi ni nyumba yake, anakaa ndani yetu, tuache mambo ya complication nyingi za kufikiri. Tukubaliane kwamba amesema. Tumepata maarifa kwamba Mungu ana uwezo wa kujifix popote. Alitoka mbinguni akaja kama neno, akaja akakaa kwa Mariamu, akajifix. Mungu akakaa mle ndani ya tumbo la Mariamu, alafu akaja akazaliwa huyo huyo huyo, yani ana uwezo, hakuna kitu kinachoweza kumcontain kwamba Mungu sasa hapa hawezi kuongezeka, hawezi kupungua, hawezi kufanya nini, anatosha kila eneo, maana anaitwa Mungu wa utosherevu, anatosha kila mahara. Ndio maana yeye jela anaingia, lakini walinzi wako pale wanalinda, wale ni wahalifu, wamekataliwa na jamii kwa sababu waliua mtu, amekataliwa na jamii kwa sababu huyu aliiba, amekataliwa na jamii kwa sababu huyu alimpiga mama yake, alifanya vitu hivyo, ndio maana kaenda jela. Wengine wameenda huko hawakukosea kitu chochote, wamesingiziwa, wamejikuta wako kule, lakini Mungu anaingia jela. Hasemi wale wa jela ni waovu sana, mimi siwezi kwenda huko, huko ni kuchafu, siwezi kwenda. No, Mungu amejaa neema na rehema, anawapa watu first chance, second chance, third chance. Mungu yeye ngoja niongee neno hili kwa namna hii. Mungu hashitushwi na wewe kukosea. Unajua kuna watu wanafikiri yani ukikosea jambo basi Mungu ameshtuka sana, yani kwamba huyu mtoto wangu kabisa ameokoka kweli, amefanya hiki. Yaani hicho hakimshtui. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anajua, anakujua wewe, alishakujua yani Nicholas hapo, anajua yani mwisho wako. Yaani anajua wewe kwamba utaishia wapi, anajua.
Alafu ndio akaanza kukuumba, ndio ukazaliwa. Yaani wakati amejua mwisho, maana anasema yeye anatangulia mwisho alafu anaanza mwanzo tena. Amemaliza historia ya maisha yako. Kwa hiyo anajua udhaifu wa wanadamu, anajua. Kinachomshtua Mungu ni kitu kimoja, kwamba mtu umekaa kwenye tatizo au umekosea, unaendelea kukaa hapo hapo. Hicho ndio kinachomshtua Mungu. Kuna mwanafalsafa mmoja alisemaje? Si unaona ndege hapa ametengeneza kiota hapa. Alisema hivi, huwezi kumzuia ndege kukunyea kichwani pako. Kwa nini? Si yeye anaruka juu, wewe uko chini. Yaani huwezi kumzuia. Yaani si unaona unakuta tu amekunyea ndege au kunguru au nani amekunyea. Huwezi kumzuia. Lakini una uwezo wa kumzuia asijenge kiota kichwani pako. Si unaeleweka?
Amen.
Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana kwamba mwanadamu kukosea, anaweza kukosea wakati wowote. Lakini mwanadamu kuendelea kukaa kwenye kosa, hilo ndio jambo linamshtua sana Mungu. Kwamba huyu hivi anajua madhara atakayokutana nayo akikaa hapo hapo. Hivi anajua wachawi wangapi walikuwa wanasubiri huyu aachane na mambo ya kusali alafu wambananishe. Hivi anajua huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kukosea kwako, ukikosea ni somo kwako la kwamba wewe haustahili kwa nguvu zako mwenyewe, kwa akili zako mwenyewe, umejitahidi, umekosea. Yaani hiyo inakuonyesha kwamba wewe, Mungu ndio maana aliona hakuna mwanadamu anaweza peke yake. Ndio maana ya kumtuma Yesu Kristo ili kutustahirisha, kutusaidia. Ndio maana akasema Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu ili tuweze kuwa watu wakamilifu. Kwa sababu gani? Bila hivyo hatuwezi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Twende hiyo Efeso 1:8, 1:18. Hebu tusome kwa umakini sana na tutulie tujielewe hapa. 1:18.
Efeso 1:18.
Ndio.
Efeso 1:18 inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo,
Hapo sasa. Twende.
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote, juu sana,
Yeah. Sema juu sana. Kila mmoja atamke hivi, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Akavitia vitu vyote
Akavitia vitu vyote
chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake,
chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndiyo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. My God. Hivi statement hiyo hivi si mnaipokea kama ninavyoipokea mimi? Paulo mtume akaona tatizo la kanisa la Efeso sio shetani. Tatizo lake la hilo kanisa ni ufahamu, knowledge, ujuzi. Ndio tatizo kubwa. Sasa pamoja na kuwafundisha, akaomba, akasema ni maombi yangu kwa Mungu. Yaani anaomba.
Yaani sala zangu mimi kwa Mungu ni kwamba macho yenu ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kufahamu. Kwa shida kubwa ilikuwa ufahamu. Hakusema ninaomba, ninafunga kwa ajili yenu ili pepo wawaachie. Pepo kuachia ni kitu rahisi sana kwa watu kama sisi. Yeah, simple, very simple. Rahisi mno. Lakini tatizo kubwa ni kubadili namna ya kufikiri. Hili neno analosema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, katika Biblia ya Kiingereza inaongea katika tafsiri tofauti kidogo. Yenyewe inasema macho ya, inaongelea ile macho yenu yatiwe nuru, inaongelea ufahamu, understanding. Yaani maombi yangu ni kwamba kule rohoni kwenu kuwe kuna uwezo wa kuelewa, kujua, uwezo wenu wa kuelewa jinsi Yesu Kristo alivyo na jinsi ninyi mlivyo, muweze kuelewa ni nini kiko ndani yenu ambacho Mungu amewapatia. Hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa. Hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa. Mstari unasema hivi kwa Kiingereza. Hapa kwa Kiswahili umesemaje? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Lakini tukisoma kwa Kiingereza inasema the eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. The eyes of your understanding. Sio alikuwa hamaanishi macho haya, lakini anajaribu kutumia neno la picha kwamba macho ndiyo yanatufanya sisi tuweze kutambua vitu. Ili niweze kujua hizi ni speaker, inabidi nione. Nikiona macho yananiambia hizi ni speaker. Sasa alikuwa anajaribu kutumia hilo neno, lakini alichokuwa anakitaka kusema kwamba anatuombea uelewa wetu kuhusu Mungu, kuhusu tumaini tulilolipata katika Kristo Yesu, jinsi lilivyo, tuelewe. Tukisha kuelewa, tutaondoka kwenye ujinga wa kutokuelewa position yetu. Kwa hiyo tutakaa sehemu yetu. Tukikaa sehemu yetu, shetani sio tatizo, wala wachawi sio tatizo, maana wakitaka kukuloga, neno la Mungu linasema hauwezi kuupiga teke mchokoo. Mchokoo yule mtalimbo ule wa kuchimbia ule wa chuma ule, kwamba mtu huwezi kupiga hivi ukawa salama, wala huwezi kukumbatia moto ukawa salama, wala huwezi kuweka, yani wewe huwezi. Ndivyo ilivyo. Ukishajielewa wewe ni nani katika Kristo, ukamwelewa Kristo ni nani, ukisimama hapo hakuna kila jina, kila usultani, kila mamlaka, kila ukuu, kila mapepo, kila magonjwa, vitu vyote viko chini ya jina moja linaitwa Yesu. Viko chini. Lakini kwa chini, chini ya nani? Anasema vitu vyote. My God, my God. Ungepata ufunuo unaopata. Anasema vitu vyote alivichukua akaviweka chini ya kanisa, au akaviweka chini ya miguu yake ambalo ni kanisa. Oh, si tumeongea pale Isaya.
Amina.
Isaya anasemaje? Kwamba miguu yangu mimi naweka duniani. Ndicho alichokuwa anamaanisha Mungu. Mungu anamaanisha kwa anaongea Isaya anaona ufunuo wa neema, ufunuo wa baadaye aliposema mbinguni nimekaa kiti changu, Duniani ndio nimeweka miguu yangu. Alichokuwa anamaanisha ndio kiko hapa. Ndicho anachokizungumza Paulo mtume kwamba huu mstari wa ngapi? Wa 22, akavitia vitu chini, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika katika vyote, katika yote. Nimekwambia Mungu hamove duniani bila wewe. Paulo mtume anajaribu kutufundisha nini hapa? Anasema hivi, yaani sisi kanisa ni mwili wa Kristo na Yesu ni kichwa. Kwa hiyo miguu iko wapi? Iko mwilini, iko kichwani? Yaani miguu iko kichwani, iko kwenye mwili. Anaongea na watu hapa au mmechoka? Nimalize. Msio wavivu wa kusikia. Haya ni mambo makubwa sana. Miguu iko chini, haiko kichwani. Yaani Yesu ni kichwa. Anajaribu kuongea na sisi kwa lugha ya picha duniani tuelewe. Yesu eti ndio kichwa. Alafu hapa kukuja hapa ndio kanisa ambalo ndio mwili wake kichwa. Maana kichwa mwili wake ni huu. Sasa anasema hivi, vitu vyote akaviweka chini ya mwili wake ambalo ni nini? Ni kanisa ambalo ni wewe na mimi. Vitu vyote akaviweka, hana mpango. Hivi unafikiri Mungu ana mpango na hela? Anatumia hela mbinguni? Mbinguni wanatumia hela? Wanaumwa mbinguni kwamba wanahitaji uponyaji kule? Hakuna kitu, wala vitu vyote ambavyo Mungu amevitoa ni kwa ajili ya sisi. Haleluya. Anaweza akakutokeza kwenye familia maskini sana, afu wewe akakuchomoa akakuinua juu sana kuliko, yani kila mtu anashangaa, kachomokeje huyu? Yani amechomoka, imekuweje? Sasa njia ziko mbili tu. Njia za kuchomoka ziko mbili tu. Njia za kuchomoka ziko wapi? Mbili. Ziko kwenye ulimwengu wa uweza wa kiroho. Mwingine ataniambia ili upate maendeleo inatakiwa usome sana. Lakini mimi nimewaona watu wamesoma sana. Mtu amesomea udaktari, ni daktari mzuri, yani kabisa nasikia kabisa. Lakini namba moja, kumwajiri wamekataa. Namba mbili, yeye mwenye kujiajiri amekataa. Namba tatu, hata akiajiriwa anakuwa maskini. Yaani pesa zote anapeleka kwenye pombe. Yaani unamkuta mtu, issue sio kuajiriwa au kutokuajiriwa au kupata pesa au kutokupata pesa. Issue ni ile pesa inafanya nini katika maisha yako. Ndio maana kuna watu kipato chao ni 20,000 kwa siku, lakini wanajenga. Lakini kuna watu ambao kwa siku wanaingiza milioni, lakini hawajajenga. Si mnanielewa ninachoongea? Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinachoweza kumsababisha mtu afanye vitu kwa ufanisi. Ndio maana wanaoelewa kwamba ulimwengu wa roho uko pande mbili, aidha uwe na pepo sana au uwe na Mungu. Bible ikasemaje? Yesu akasema chagua moja, uwe baridi sana au uwe moto sana. Hakuna zaidi ya hapo. Na nabii nani ni nani? Akasema Israeli, chagueni hivi leo. Ni Joshua. Chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, aidha Mungu au shetani. Hakuna njia zaidi ya hapo. Lakini katika hizi njia zote umeelekezwa malipo yake. Kwamba ukimfuata shetani malipo yake ni haya, ukimfuata Mungu mwisho wake ni huu. Sasa kama Mungu anajua yote tunayohitaji, anajua tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kusomesha watoto, anajua kuliko wewe unavyojua. Kama unaona kwenye maisha yako kuna kitu ulivyokipanga kiwe hakijakaa, hiyo usikate tamaa, endelea Kutafuta maarifa ni wapi unachomokea. Naongea na mtu hapa.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukipata maarifa kwa haraka, tukajifunza kwa haraka, tutapata mahitaji yetu katika kile tunachojifunza kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa sisi ndio kanisa la Bwana, ndio mwili wake. Sasa my God, hapa tuliposoma unaona kwamba hapa anazungumziwa Yesu alipaa juu sana kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko mamlaka zote. Alipaa juu sana kuliko mapepo, kuliko magonjwa, kuliko nini, kila kitu kinachotajwa alienda juu sana. Lakini ukienda mlango wa pili anajaribu kukuonyesha sasa kwamba huyu Yesu aliyepaa juu sana sio kwamba alipaa peke yake. Anasema kwamba kama ni kusulubiwa, wote mnamwamini. Kama ni kusulubiwa, mnavyohesabiwa katika ulimwengu wa roho, mmesulubiwa pamoja naye. Haujapigwa kama alivyopigwa yeye, yeye amekupa ofa, ni zawadi. Kama ni kusulubiwa, yani mnahesabika mlisulubiwa pamoja. Kama ni malipo ya dhambi, ulishalipa. Ulikuwa naye wakati analipia dhambi, wewe ulikuwemo mle ndani yake, akawa amelipa na wewe umelipa. Kama ni kufa, mlikufa wote, lakini kama kufufuka, mkafufuka wote. Sio kufufuka tu, anasema mkapaa wote, mkaenda kukaa wote mkono wa kuume wa Mungu Baba. Upi mkono wa kuume wa Mungu Baba? Ni huku? Anamaanisha hiki? Hapana. Anachomaanisha kwenye mamlaka. Haleluya. Kwa sisi tumeketishwa pamoja na Kristo juu sana kuliko kila pepo au mapepo na waogopa hao. Yaani wewe uko juu sana. Yaani wakitaka kukusumbua. Siku moja nilikuwa nafundisha somo nasema, unaposema ninapambana na shetani, ninapambana na mapepo, unakosea lugha, hujijui bado. Sio kazi yako hiyo ya kupambana na mashetani, ya kupambana na mapepo. Tupambane. Piga, pambana. Ye ndivyo. Lugha sahihi ni kwamba wewe unapiga shetani, sio mnapigana. Mnapigana na shetani wapi? Sio saizi yako. Yaani yuko chini ya nyayo zako, yuko chini. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaomba, mentality yako ijiswitch kwamba yani wewe uko juu, yeye yuko chini. Kwa hiyo unapiga kwenye utosi. Sasa ataponea wapi?
Amen.
Sio level moja kwamba eti huyu amesimama hapa, mmesimama hapa, mmepanga ngumi.
Amina.
Hapana. Sisi tuko juu sana sana. Juu sana, juu.
Amina.
Kupita mbingu zote, Biblia inasema kupita kila usultani, kupita kila, unajua, lakini sasa akili inatakiwa ifike kubali.
Amen.
Conceive it. Yaani kubali kwamba hivi ndivyo ilivyo kweli. Mimi mwenyewe mimi. Kweli mama mimi mwenyewe kabisa, mimi mama mwenyewe kweli mimi kweli niko juu sana, uko juu sana. Hivyo hivyo ulivyo. Sasa imani ni nini? Ukisha kuelewa hivyo, ukajielewa hivyo, ndio utaamini hivyo hivyo, na ukiamini hivyo hivyo ndio matokeo.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Nikupe siri.
Amen.
Hakuna kitu Mungu anafanya leo hii kwa ajili yako wewe. Vitu vyote alishavifanya kupitia Yesu pale Calvary. Kama ni uponyaji alikwisha kulipia tayari. Kama ni utajiri alikwisha kulipia. Kama ni si magonjwa, si vyote unavyoviona vinavyotokea maishani, yeye alikwisha kuvifanya. Sio atavifanya, alikwisha kuvifanya. Tunakwenda pamoja? Wewe kilichobaki ni kuwa na maarifa namna ya kuvichukua katika ulimwengu wa roho, halafu uoperate ulimwengu huu. Yaani ungejijua, yaani Mungu anavyokutamani. Yaani mwanadamu peke yake, mwanadamu peke yake ndio mwenye uwezo wa kuishi nchi mbili kwa wakati mmoja. Mungu hana uwezo huo.
Amina.
Amen.
Mungu yeye anakaa ulimwengu wa roho tu. Naongea na mtu fulani hapa.
Amen.
Hivi unaweza ukaona vile Mungu amekupendelea. Yaani wewe, yaani hapa Nicholas umekaa hapo, hapo ulipokaa hapo. Hiyo wakati huu sekunde hii, alafu umekaa mbinguni. Yaani kwenye ulimwengu wa roho umekaa huko kule. Upo. Ndio maana madhara yanayokupata huku ulikokaa huku, unakuwa ujinga wako wa kutokujua ulivyokirimiwa kule. Sasa huyu Mungu haingilii. Yeye anakupa tu maarifa kwamba mwanangu, kama hiki umekwama hiki, tumia ufunuo huu, tumia gia hii. Unatumia inakubali. Kinachotuchelewesha hapa ni kupata maarifa juu ya kile unachopitia. Lakini sio kwamba Mungu ndo anayesababisha, sio kwamba Mungu anapenda uumie. Sawa? Kuna wengine wanaamini hivyo, lakini ni imani potofu kwamba Mungu anaamua kututesa labda ili atufundishe mambo fulani. Hiyo imani inakataa, kwenye maandiko inakataa. Mimi inanikatalia. Sijui wengine walivyosoma Biblia zao, lakini mimi inanikatalia. Yesu aliongea kitu kimoja very critical. Alisema hivi, alikuwa anaongelea habari ya maombi. Akasema hivi, ni baba gani au mzazi gani ambaye mtoto wake atamuomba mayai, yeye akaenda kuchukua nge kumpa mtoto? Hivi ni baba gani au mama gani ambaye mtoto anaomba mkate akaenda akamchukulia mawe akampa? Watu wakasema hayupo. Akasema sasa au mababa ninaowatolea mfano ni wale waovu. Kama hao wababa ni waovu, wanawapatia watoto wao vipawa vyema. Akiomba mkate anampa mkate, akiomba samaki anampa samaki, hampi nyoka. Sembuse baba yenu aliye mtakatifu wa mbinguni hatawapa ninyi vitu vyema? Sasa unajua inafika wakati watu anaanza Mungu anawekwa sehemu ambapo hayupo. Ni sisi tunamweka. Tunaanza kumfanya Mungu katili, tunamfanya Mungu yani ili anipatie kitu lazima nigalegale kwenye vumbi hapa nivingirike nilie. Ndio. Sasa huyu Mungu mimi simtaki.
Amen.
Labda atakuwa kwako, mimi simtaki. Na nishamwambia sikutaki Mungu wa hivyo.
Amina. Amen.
Na ninaamini sio wewe. Wakuvingirika kwenye vumbi ndio nisikie. Mimi nikivingirika hapa kwenye vumbi nautisha mwili wangu tu mimi mwenyewe. Nimeamua mimi mwili wangu kwamba unyenyekeshwe katika mambo ya kiroho. Nikipiga magoti nikaumia sana, mimi naunyenyekesha mwili wangu mimi. Ndio maana Biblia imesema vitiisheni viungo vyenu. Haijasema kwamba Mungu atavitiisha viungo vyenu. Ni wewe unaivitiisha.
Amina.
Naongea na mtu fulani hapa.
Amina.
Naongea na mtu fulani hapa.
Amen.
Hivi we mama, huyo mtoto wako anakuja anasema nina njaa, naomba chakula. Kwa hiyo unaweza ukamchukulia vumbi ukampa? Kwa nini wewe unamfikiria Mungu kwamba vumbi zilizoko kwenye maisha yako ni yeye amekupaka?
Amen.
Kwa nini? Kwa nini tunafikiria kwa haraka sana kwamba tunapopitia mambo magumu ni Mungu ndiye aliyeyasababisha? Kwa nini? Ni mafundisho tuliojifunza miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, lakini sio ya kibibilia hayo. Kuna mambo mengine walikuwa wanajisemea watu yakaandikwa kwenye Biblia, lakini sio Mungu. Ni experience zao. Mmoja wapo aliyekuwa akalizungumza hilo Ayubu. Na watu wanalitumia hilo mpaka kuzika watu wanalitumia.
Amen.
Bwana ametoa, alitoa na sasa ametoa. Ni Ayubu alisema wakati ana matatizo.
Amina. Amen.
Ingine akasema, akamwambia mke wake, akamwambia wewe mwanamke mpumbavu wewe. Kwani wewe unafikiri Mungu atupe mema tu na asitupe na mabaya?
Ni mawazo yake Ayubu wakati amepigika. Alikuwa anaongea, lakini kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuandika, maana kitabu cha Ayubu aliandika mwenyewe. Kwa alikuwa anaandika, nadhani anaongea ni mambo ya Mungu, lakini hayakuwa ya Mungu. Mungu hayuko hivyo. Wengine wanaanza sasa unaipinga Biblia mtumishi? Mimi sipingi Biblia. Ila naisoma Biblia kwa mtizamo wa Yesu.
Amina.
Sisi wote tunaweza kukosea. Mitume na manabii wote waliweza kukosea. Yesu peke yake hakuwahi kukosea. Kwa hiyo Yesu kila anachokizungumza kama kina interrupt maneno fulani aliyasema Nabii Musa, inabidi tuyafuate ya Yesu, yale yanakufa automatically. Ni kwamba hakuyaelewa vizuri. Yeye ndio aliyetoka mbinguni. Akasema hakuna aliyetoka mbinguni hata mmoja anayemjua Baba vizuri, ni mimi tu. Kwa hiyo yeye akituambia kwamba jamani, mimi sio sababu ya mateso yenu, mimi nimekuja, mimi haki yangu mimi ni nyie muwe na uzima, muwe na furaha.
Amina.
Mufurahi wanangu.
Amina.
Muwe na afya tele, muwe na uzima tele.
Amen.
Mimi ndio furaha yangu.
Amen.
Kama Yesu amesema, kama tunalikuta andiko lingine Agano la Kale linasema kwamba Mungu anatupa mazuri, alafu huyo huyo anatupa na mabaya, tunafuta ile ya mabaya, tunaliweka la mazuri. Mungu anatoa tu mazuri. Biblia inasema kila kipawa chema kinatoka kwa Baba wa mianga.
Amen.
Kila kitu kibaya kinatoka kwa Shetani.
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Bwana anza kuondoa. Mungu ni mzuri bwana. Mungu ana upendo bwana. Yaani Mungu anavyokuanzia wewe hujui tu. Amekupenda upeo. Ndivyo hivyo ulivyo.
Amina.
Sasa imagine wewe hata umeanza na kumwabudu. Yaani eti kabla hujamwabudu, yani hao wanakuwa makahaba wako makahaba huko sasa hivi. Leo hii wale makahaba eti aliwapenda hivi hivyo. Si anasema alitupenda tungali wenye dhambi. Akatoa zawadi akamtoa Yesu. Sasa wewe tumeanza kumtii. Alafu bado unaona kama Mungu, naona Mungu hajafurahishwa na mimi leo, ndio maana sijapata hela. Naona leo Mungu hajafurahishwa na mimi ndio maana nimeumwa. Leo naona Mungu hajafurahishwa. Hapana. Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri.
Amina.
Na anakujali kuliko unavyofikiri.
Amina.
Popote unapopitia, hata upite kwenye changamoto gani, ukiwa na Mungu ndani yako, jua hapa napita.
Amina.
Sio kwangu.
Amen.
Ndio maana Paulo akasema, nimejifunza kuwa navyo vingi, nimejifunza kudhiriwa, nimejifunza kulala na njaa, nimejifunza kushiba, nimejifunza katika hali zote Yesu ni Kristo. Hakuna hali yoyote itakayonitoa hapo. Yesu ni Kristo. Yesu ni Mungu. Hapo stoki.
Amina.
Kwenye changamoto zozote. Akauliza tena swali. Akasema, je, ni njaa? Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Hapana. Je, ni kutokuwa na nguo? Hapana. Je, ni magonjwa? Hapana. Je, ni kukosa pesa? Hapana. Ukijifunza hivyo, ukielewa kwamba vitu vyote vinavyokuzunguka havina uwezo wa kukutoa kwenye mikono ya Mungu, utadharau hiyo aibu.
Amina.
Utajua hii ni ya kupita.
Amen.
Na utapita salama.
Amina.
Bila kuumiza moyo wako.
Amen.
Kuna watu wamepita kwenye mambo magumu, kwenye temptation nzito, wanamaliza tu kupita, wana ugonjwa wa moyo, moyo mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijua vile vitu ni permanent. Alikuwa anawazia sana, anachanganyikiwa sana, mpaka akaingiza ugonjwa, moyo ukatanuka. Alafu changamoto inaisha, ana ugonjwa wa moyo. Lakini kumbe angejifurahisha katika Bwana, angejipa nguvu katika Bwana, angejipa tumaini katika Bwana, moyo ungekuwa salama. Anamaliza changamoto yake na bado yuko na afya njema.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu anatupenda hivi hivi tulivyo, anatupenda. Hawezi kutupenda zaidi ya hapa. Naomba tusimame.
Amen. Amen.
Yesu, asante. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tusife moyo. Hata tunayoyapitia ni ya muda tu.
Amen.
Ni ya kitambo.
Amen.
Na challenges huku duniani zipo kwa everybody. Kwa usiwaze kusema mimi kwa sababu nimeokoka ndio maana labda napitia haya. Mungu anaonja imani yangu. Anaonja imani yako. Umewahi kuwa na imani wewe? Sisi tuna imani ya katika Kristo Yesu. Hakuna, na umewahi kuwa na imani lini? Aonje imani yako wewe Mungu. Yaani Mungu yeye hakujui wewe mpaka aanze sasa ngoja nionje kwa niko imani. Unafanya Mungu ni mtoto eti? Kwamba anataka kuonja imani, anamenipitisha kwenye ugonjwa au niumwe ili aone ninasimama kwake, alafu Mungu atapiga makofi atafurahi. Yaani wewe alikufurahia kabla. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaamini kwa imani ya Yesu.
Amen.
Imani zetu sisi zinaferi. Ndio maana unakuta mtu leo kwa sababu hela, kila hela zimo mfukoni, mambo yote yanakwenda vizuri, akija hata hapa mbele utasikia anaongea kwa ujasiri, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anaweza bwana, Mungu wetu ni huyo huyo tena mkute amepigika hela hamna mfukoni, mpe maiki tena mbele, unakuta anasema jamani, tujitie moyo, hii safari ni ngumu sana jamani. Jamani tujitie moyo. Mbona umebadilisha tuni mpendwa? Ni ile ile, Mungu wetu ni mkuu, abadilishwe na nyakati.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Sisi imani yetu iko katika Kristo Yesu. Yesu haferi. Hajawahi kuferi. Mimi naamini katika Kristo Yesu, na ndio maana sijali chochote. Kama Yesu Kristo kila alichokisema kikawa, mimi nimekaa ndani yake. Kwa hiyo mimi kama wewe sijui unaumwa nini, mimi ninapotamka uzima kwako, hata siangalii ugonjwa kama ugonjwa mkubwa sana huu hivi naweza kweli huyu hapana, ugonjwa mkubwa sana. Kwa sababu gani? Mimi nimejitupa ndani ya Yesu. Yesu hakuna ugonjwa uliogomaga, hakuna ugonjwa aliyosema mkubwa. Haleluya. Haleluya. Hilo somo la imani nitakuja kulifundisha vizuri. Hilo ndio complication nyingi sana. Shida. Watu wanateseka. Weka mkono wako juu. Sema asante Bwana Yesu. Nataka kusikia watu ambao wamekombolewa, eh? Watu ambao wanajijua wao ni nani, eh? Watoto wa mfalme, watoto wa Mungu. Ha? Royal Christian. Nyie ni watoto wa mfalme. Watoto wa mfalme ni wababe. Watoto wa mfalme wana amani. Watoto wa mfalme wanaongea kibabe. Kwa hiyo unahitaji kusikia sauti zenye nguvu. Sasa sio katika jina la Yesu bado hujaelewa ninachofundisha. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Amenipendelea.
Amenipendelea.
Amenifanya kuwa familia yake.
Amenifanya kuwa familia yake.
Mimi ni mtu wa miliki ya nyumba ya Mungu.
Mimi ni mtu wa miliki ya nyumba ya Mungu.
Mimi ni nyumba ya Mungu hapa duniani.
Mimi ni nyumba ya Mungu hapa duniani.
Nikitembea, anatembea naye.
nikitembea, Anatembea naye.
Nikisema, anasema naye.
nikisema, Anasema naye.
Baba, asante.
Baba, asante Kwa kutuheshimisha hivyo.
kwa kutuheshimisha hivyo. Sikustahili kabisa.
Sikustahili kabisa.
Riso bakayaka taborikete. Rasu bakayaka. Protasokomayanda.
Rikarabasinda riabosaika. Rinda rabo.
Ninakataa.
Ninakataa Kuonewa.
kuonewa. Kwa sababu ni mshindi.
mimi Mimi ni mshindi.
Zaidi ya washindi.
Zaidi ya washindi.
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Hakuna jambo.
Hakuna jambo Lililo gumu.
lililo gumu. Litakalonishinda.
Litakalonishinda.
Nikiwa na Kristo Yesu.
Nikiwa na Kristo Yesu.
Chochote kile.
Chochote kile.
Kinachosimama.
Kinachosimama.
Kinyume changu.
Kinyume changu.
Kilishashindwa.
Miaka 2000 iliyopita, pale Calvary, nami ninatangaza afya njema kwa watoto wangu, afya njema kwa wazazi wangu, afya njema kwenye mwili wangu, Ninatangaza utajiri na heshima ni haki yangu.
Miaka 2000 pale Calvary, nami ninatangaza afya njema kwa watoto wangu, afya njema kwa wazazi wangu, afya njema kwenye mwili wangu. Ninatangaza utajiri na heshima Ni haki yangu.
Ninatangaza amani na furaha ni haki yangu.
Ninatangaza amani na furaha Ni haki yangu.
Ninatangaza ushindi niliopewa pale Calvary.
Ninatangaza ushindi niliopewa Pale Calvary.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Shetani sikia, huna uwezo, uko chini ya nyayo zangu.
Shetani sikia, huna uwezo, uko chini Ya nyayo zangu.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Ninatembea juu yako.
Ninatembea Juu yako.
Hivyo huna sababu ya kuzuia riziki yangu.
Hivyo huna sababu ya kuzuia Riziki yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho ambayo inafuata
Kila roho
Ambayo inafuata
ambayo inafuata maisha yangu, iwe ilitamkwa na watu wa nyumbani kwetu, iwe ilitamkwa na watu wabaya, iwe ilitamkwa na mashetani, haiwezekani kunishinda, maana mimi nimeshinda zaidi ya kushinda, Ninafuta maneno yote yaliyonenwa na maadui, Ninafuta maneno yote yaliyonenwa kwenye madhabahu za kishetani, Ninafuta maneno yote niliyojinenea yasiyofaa, Ninayafuta, Ninayafuta maneno yote niliyojinenea kwamba mimi siwezi chochote, kwamba mimi ni maskini wa kutupwa, Nayafuta, Nayafuta katika ulimwengu wa roho, Yanafutwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ambayo inafuata maisha yangu, iwe ilitamkwa na watu wa majumbani kwetu, iwe ilitamkwa na watu wabaya, iwe ilitamkwa na mashetani, haiwezekani kunishinda, maana mimi nimeshinda zaidi ya kushinda. Ninafuta maneno yote yaliyonenwa na maadui. Ninafuta maneno yote yaliyonenwa kwenye madhabahu za kishetani. Ninafuta maneno yote niliyojinenea yasiyofaa. Ninayafuta. Ninayafuta maneno yote niliyojinenea kwamba mimi siwezi chochote, kwamba mimi ni maskini wa kutupwa. Nayafuta. Nayafuta katika ulimwengu wa roho. Yanafutwa katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Nimepewa mamlaka ya kung'oa, ya kuvunja na kubomoa vitu vyote visivyo sahihi.
Nimepewa mamlaka ya kung'oa, ya kuvunja na kubomoa vitu vyote Visivyo sahihi.
Ninapewa mamlaka ya kupanda, ya kujenga, ya kukuza vitu vyote vilivyo vizuri.
Nimepewa mamlaka ya kupanda, ya kujenga, ya kukuza vitu vyote Vilivyo vizuri.
Natangaza biashara kubwa, kampuni kubwa katika maisha yangu.
Natangaza biashara kubwa, kampuni kubwa Katika maisha yangu.
Natangaza mashamba makubwa katika jina la Yesu.
Natangaza mashamba makubwa Katika jina la Yesu.
Natangaza afya njema.
Natangaza Afya njema.
Ninafuta kila mipangilio ya ajali iliyoratibiwa na watu wabaya, ya kwamba mimi nitapata ajali, watoto wangu watapata ajali, familia yangu itapata ajali.
Ninafuta kila mipangilio ya ajali iliyoratibiwa na watu wabaya, ya kwamba nitapata ajali, watoto watapata ajali, Familia yangu itapata ajali.
Nimetengua ratiba zote, nimetuma moto na kuchoma kila ratiba iliyoandikwa upande wa giza, iliyoandikwa ya kucontrol maisha yangu, Nafuta na iapply ratiba iliyoandikwa mbinguni kwa Mungu wangu aliyesema mimi ni kichwa wala sio mkia, mimi nina afya wala sio mgonjwa, mimi niko juu wala si chini, niko juu sana kuliko mamlaka, kuliko sultani, kuliko pepo wote, niko juu sana, niko juu sana, nimepaa juu sana, Hakuna ulozi, uganga utakaofanikiwa, Kila silaha iliyoandaliwa kwa ajili yangu naigeuza.
Nimetengua ratiba zote, nimetuma moto na kuchoma kila ratiba iliyoandikwa upande wa giza, iliyoandikwa ya kucontrol maisha yangu. Nafuta na ratiba iliyoandikwa mbinguni Mungu wangu aliyesema mimi ni kichwa wala si mkia, mimi nina afya wala sio mgonjwa, mimi niko juu wala si chini, niko juu sana kuliko mamlaka, kuliko sultani, kuliko pepo wote, niko juu sana, niko juu sana, nimepaa juu sana. Hakuna ulozi, uganga utakaofanikiwa. Kila silaha iliyoandaliwa kwa ajili yangu Naigeuza.
Inarudi.
Inarudi.
Ilikotoka.
Ilikotoka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila silaha iliyotengenezwa ya kuharibu future yangu nairudisha ilikotoka.
Kila silaha iliyotengenezwa ya kuharibu future yangu nairudisha Ilikotoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninawaleta wagonjwa wote walio hospitalini.
Ninawaleta wagonjwa wote Walio hospitalini.
Natangaza afya.
Natangaza Afya.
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 Magonjwa ya kurithi ya kiukoo ikiweko sukari kwenye ukoo wangu haiwezi kupita kwangu, kwa watoto wangu, Marufuku.
Magonjwa ya kurithi ya kiukoo ikiweko sukari kwenye ukoo wangu haiwezi kupita kwangu, kwa watoto wangu. Marufuku.
Iweko magonjwa ya kurithi kwa majina yake yote, Mwisho hayawezi kuvuka kwangu na kwa kizazi changu.
Iweko magonjwa ya kurithi kwa majina yake yote. Mwisho hayawezi kuvuka kwangu Na kwa kizazi changu.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi niko juu.
Mimi niko juu.
Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Ninatawala.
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 Ninamiliki.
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 Milango ya adui.
Milango ya adui.
Milango ya adui.
Milango ya adui.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Toka soka baka.
Shekete mando.
Rosoko bakayaka.
Sakanda rabako.
Rato seko bakaya.
Rapo sheke Rapaka rabas.
Rodi katoka baka. Basi kedekebo.
Rakata makoko.
Da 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 da.
Repoko Rakata makoko.
Roko saka baka. Radi kedekede.
Reke sheke Kandera brakose.
Rosoko bakaya. Radi dekete.
Raposa Rizo
Rasakabaka. Reketekete. Katika jina la Yesu.
Rabako.
Nambariki brother huyu.
Rapako sheke
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila mateso juu ya maisha yake nayavunja kwa mamlaka kwa jina la Yesu.
Yameharibiwa. Yameharibiwa. Kwa jina la Yesu. Yameharibiwa.
Yameharibiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yameharibiwa.
Kila mamlaka ya giza yanayotumwa kuharibu future ya kijana huyu yameharibiwa.
Kwa jina la Yesu. Yameharibiwa. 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 Yameharibiwa.
Ninambariki.
Kwa jina la Yesu.
Yeye ni mshindi.
Kwa jina la Yesu.
Yeye ni mshindi.
Jina la Yesu.
Atamiliki.
Jina la Yesu.
Anamiliki na kutawala ofisini kwake, biasharani kwake, anamiliki na kutawala katika kampuni yake, anamiliki na kutawala katika biashara zake, anamiliki na kutawala katika biashara zake, anamiliki na kutawala katika future yake, anamiliki na kutawala katika familia yake, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Magonjwa kwa majina yake, mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanakauka, yamekauka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yameharibiwa. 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 Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Mateso yamekauka, anamiliki na kutawala, anamiliki na kutawala kwa mikono yake ofisini kwake, anamiliki na kutawala, anapata faida, anapata faida kwenye biashara zake, anakuza biashara zake kwa jina la Yesu, ninaondoa maradhi yote kwa jina la Yesu katika mwili wa mtoto huyu katika jina la Yesu, anamiliki na kutawala kwenye maisha yake, kwenye future yake, anamiliki na kutawala katika jina la Yesu, anamiliki na kutawala katika maisha yake, anamiliki na kutawala, kutawala fedha, kutawala kampuni, kutawala kutawala huduma, anamiliki na kutawala familia yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Wakuu anga hawana mamlaka dhidi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anamiliki masomo yake, anamiliki future yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anamiliki na kutawala kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yameharibiwa. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yameharibiwa. Jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Prasakabaka, Pradakashakaba, Pradakasakabaka, Protokoshokobaka,
Raposaka Jina la Yesu. Raposeke Jina la Yesu.
Rakakakakaka.
Jina la Yesu.
Radikedekede.
Jina la Yesu.
Rabashakakaka.
Jina la Yesu.
Rakakakakaka.
Yesu.
Raziketekete.
Jina la Yesu.
Rakatatata.
Jina la Yesu.
Rakikekekeke.
Jina la Yesu.
Rakatatata. Rakakakakaka.
Jina la Yesu.
Ninaharibu kila mikosi, kila baraa zinazotumwa kwa binti huyu shuleni kwake, ninaharibu, ninang'oa kila baraa zilizotumwa shuleni kwake kumharibia masomo yake, future yake.
Jina la Yesu. Imeharibiwa. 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 Jina la Yesu. Imeharibiwa. Jina la Yesu. Imeharibiwa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Imeharibiwa. Imeharibiwa. Jina la Yesu. Imeharibiwa.
Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu.
Ng'oka. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Natangaza future njema katika masomo yake.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Natangaza future njema katika masomo yake.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Natangaza cheo kikubwa atakapokuwa amefuzu masomo yake.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Natangaza ajira yenye maana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ninapanda vilivyo vyema, ninapanda vilivyo vyema, ninang'oa kila kitu kibaya, ninang'oa maishani mwa waumini wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Rapakosa. Jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Waumini wote wa kanisa hili hata ambao hawajafika, ninawafuata.
Yes, ndio. Wamebarikiwa. Jina la Yesu. Wamebarikiwa. Jina la Yesu.
Baraka hii, baraka huu unawafuata, unawafuata popote waliko, unawafuata popote waliko, wamebarikiwa, wameinuka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Wamebarikiwa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Wamebarikiwa. Jina la Yesu.
Magonjwa yamekufa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yameharibiwa. Jina la Yesu.
Virusi vimekufa, virusi vya ukimwi vimekufa, virusi vya kansa vimekufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vimeharibiwa. Vimekufa. Vimekufa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Vimekufa. Jina la Yesu. La Yesu. Jina la Yesu. La Yesu. Jina la Yesu.
Ninaita, ninaita, ninaita mpenyo wa fedha, mpenyo wa fedha, mpenyo wa fedha, miracle money, miracle money, miracle money, miracle money, miracle money.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Receive. Receive. Jesus' name. Receive.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Jesus' Receive. In the name of Jesus.
Masakabakayakata.
Rakosa prakayase.
Radokosokoboko.
Rakatapakosete prakayase.
Radasakabakakaka.
Rakataposa Rakapako.
Reboshakabakaka. Radosakobaka.
Rapakata.
Rokotakabaka.
Rakatapakosete.
Rosokobakaya.
Rakatapakosete.
Radokasopaba.
Rakasakata.
Radikotakaba.
Resete prakosaka.
Radikotaboka.
Rakatapakosete.
Rasakabaka.
Rakasata.
Radiketeke.
Rakasita.
Rakatakata.
Rekosete.
Rasokobaka.
Rabosete.
Radikedeke.
Rekoprakosa.
Rasakabaka.
Rekosete.
Radikodaba.
Rabosete.
Rasakabaka.
Rakatabakosete.
Rasikodaba.
Rakasaka.
Radakasaka.
Manora prakosa. Rikana rabokose prakanayazu. Ribosha prakayase.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Lebrosa makayase.
Mwambie Bwana. Mwambie Bwana ndoto yako, mwambie Bwana.
Rakosha karabako.
Mwambie Mungu yuko kazini, mwambie Mungu yuko kazini.
Lasota
Ndoto yako ya mbele, mwambie Bwana.
Rakanayase.
Unataka uwe nani? Unataka uwe nani?
Rakosete prako.
Onyeshe mipango yako. Onyeshe mipango yako. Onyeshe mipango yako. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani? Anasikia, yupo hapa. Hayuko mbali na wewe. Anasikia, anasikia. Anasikia, anasikia. Anasikia, anasikia. Mwambie ndoto yako. Mwambie kile unachotaka. Mwambie, mwambie. Mwambie mambo yako ya siri. Mwambie anasikia. Mwambie, mwambie. Nasema mwambie. Nasema mwambie. Yupo hapa, yupo hapa. Anatembea, yupo hapa. Nguvu zake ziko kwa wingi hapa. Naona uwezo wa Mungu. Naona upako wa Mungu. Naona upako wa Roho Mtakatifu. Unanitoka ndani yangu. Unafanya miujiza. Unatenda maajabu. Unatenda maajabu. Simu zinaanza kupigwa. Simu za kibiashara. Simu za miujiza. Simu za ajira. Zinaanza kupigwa. Zinaanza kupigwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rekeseketema mandarabo shekete brakosa yanda rekanda ya se leto braku Rikasokrakanda yase rebosakida yase rifakonda yase kandarabako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Rebosaita, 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 Rikarabasanda
Jina la Yesu.
rasokoposo, kwa jina la Yesu, rikasakatama rekosekete rakosata prakosa rikanda prakosekete rakosekete reboshe risataprako rakosekete, kwa jina la Yesu, rakasakataya mama rekoseke, tunapaa, tunatoka mavumbini, tunaenda kutoka leo kuu sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Breke Baba Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sisi Bwana tuko juu sana kuliko magonjwa, kuliko maskini, kuliko shida, kuliko matatizo.
Yes, Lord. Yes, Yes, Lord.
Leo ni mwisho wa shida zote, leo ni mwisho wa matatizo yote, leo ni mwisho wa kudharauliwa, leo ni mwisho wa kunyanyaswa, leo ni mwisho wa kuwa chini.
Yes, Lord. Yes. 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 Yes.
Tunainuka, tunainuka, tunainuka kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetupa nguvu.
Yes. Yes. Ndio.
Ametupa nguvu siku ya leo kupitia neno lake.
Ndio. Ndio. Ndio.